Chukua nini?
Tuchukue tambi mume wangu.
Haya, tambi bei gani?
Ah, tambi 2000.
Haya, ipe.
Okay.
Kwa hiyo hapa sasa tukienda nyumbani ukipika hizo tambi tutachukua na kajuisi, si unajua?
Jali.
Hii hapa sijui kama ndio una vifungashio, naona vifungashio vile.
Au usijali, usijali.
Jali nakaa tu hapa.
Ah, nimelipa ilikuwa ni 10,000.
Nimekupa 10,000.
5 6 7 8. Karibuni eh.
Ah, basi sawa. Ah.
Mume wangu.
Njoo, njoo, njoo. Nini?
Mume wangu, naomba hiyo hela.
Hela nini wewe, twende nyumbani. Shida nini?
Mume wangu umetoa 5,000. Utakuwa urudishiwe 3,000. Lakini kakurudishia 8,000.
Jifunze kukaza, kajichanganya mwenyewe, sawa? Masuala ya kutiatia huruma, huruma sio malezi. Kajichanganya mwenyewe, hesabu zimemshinda mwenyewe, atajua mwenyewe. Sio, unaelewa? Sasa hii hapa itatusaidia hata kwa kesho.
Mume wangu.
Twende.
Mume wangu. Hii ni biashara. Ungekuwa umefanyiwa wewe hivyo, ungejisikia raha. Sikiza nikwambie, mtu huwa anakosea. Huwezi jua kichwani mwake ana mawazo kiasi gani. Mrudishie hela yake. Watu kuna kupitiwa. Usipende kuchukua haki ambayo sio ya kwako.
Kijana, nimepitia hesabu hapa. Nimegundua umenizidishia bana. Nilikupa 5,000. Sasa nimefika nyumbani nimehesabu nimeona umenirudishia 8,000. Wewe unakuwa makini. Sawa kijana?
Asante sana kiongozi.
Eh, halo bosi.
Joshua.
Eh, halo bosi.
Watu wanaojitafuta kiuchumi wanapokuwa wamekuzidishia chenchi warudishie. Kuna wakati wana mawazo tu, usitumie kama fursa. Tabia mbaya hiyo.
Ah, sawa bosi.
Haya, sawa.